La Mwana la Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Awe nanyi. Karibuni tusikilize neno la Mungu kabla hatujaendelea na shughuli ya kubariki eneo hili la kujenga nyumba ya mapadri. Karibu Padri Gasto, tusomee neno la Mungu.
Somo la Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Basi ndugu zangu, ni kama tulivyosema pale kanisani wakati wa ile tafakari fupi ya neno la Mungu kwamba katika msingi wetu wa imani, katika mwanga wetu wa imani kamili kwa Mungu, tunajua kwamba Mungu ndiye mjenzi mkuu. Asipojenga yeye tunajisumbua bure. Kumbe ndio maana tunaanza na hiyo sala kuu katika kanisa letu Katoliki, misa takatifu, ile sadaka takatifu ya Kalvari, kuomba Mwenyezi Mungu abariki kazi iliyoko mbele yetu, kumwomba yeye awe ndiye jembe kuu, ndiye mlinzi mkuu, na sisi tunamzunguka tufanye yale anayotuagiza, tuyaumbe mahali hapa kwa mwanga wake wa Roho Mtakatifu. Karibuni sasa, tukiwa na hiyo roho tubariki, tusali sala ya kubariki eneo hili, na baadaye Mungu pamoja nasi tupige jembe la kwanza. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, wanaoulinda wanakesha bure. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga nyumba ya mapadi wa kigango hiki cha watakatifu Petro na Paulo hapa Chombo, ili kabla sisi kuanza shughuli yoyote ya ujenzi hapa, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo hili la kujenga nyumba ya mapadi katika kigango hiki cha watakatifu Petro na Paulo hapa Chombo tunayofanya leo, kwa utukufu wako na kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote, kazi hii iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakomba upende kulibariki eneo hili tunapopenda kujenga nyumba ya mapadri, ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzo kabisa. Maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hao mapadi wako waweze kupata mahali pa usalama na mahali pa heshima kwa ajili ya kuishi na kuwahudumia watoto wako wa maeneo haya. Tunakuomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wote wa ndani na nje watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu.
Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Nani fundi mkuu anayejenga hapa? Uje sasa utembee na sisi, maji ya baraka. Kaa utembee yetu sasa. Twende mpaka kule mwisho na kurudi tena.
Tumaini kwako mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, tumaini letu ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashinda tukiwa peke yetu. E mama wetu mama, e mama mwema, tumaini letu ewe mama yetu.
Basi kwa jina la Kristo tunapiga jembe. Mpendwa Baba Paroko, kamati tendaji na waamini wote, tunatangaza sasa kazi ya ujenzi wa nyumba hii ya mapadi uanze leo. Ninapenda pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Baba Paroko na msaidizi wake wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Uru, lakini pia nyinyi waamini wote wa kigango hiki cha watakatifu Petro na Paulo hapa Chombo, mnatupa matumaini makubwa sana, makubwa sana. Yaani mmejenga kigango hiki vizuri sana.